MGENI KAJA. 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 MGENI KAJA.
Tafadhali bwana mkubwa. Ah, wewe mna haraka namna hiyo? Eh? Vipi? Sawa. Sasa mbona mna haraka hiyo? Kwema.
Kwema.
Naona leo na sura za kazi baba.
Ah, usitupotezee muda. Chamia, hem tupeleke tukamwone mjumbe.
Kuna nini tena kwa mjumbe?
Muda.
Na shida kwa mjumbe.
Tukishafika kwa mjumbe lazima tushaisha.
Hebu niambie Chamia, kuna tatizo gani?
Kuna bwana mmoja hivi mrefu, ana nywele, ana rasta hivi.
Aha, yule mrefu.
Ukimpata huyo tu anapatikana kwa mzee Mbuguni.
Sasa mbona hilo lepesi? Mimi na mafaili yake yule. Haki ya Mungu nakwambia mafaili yake ni mrefu ninayo. Twendeni. Twendeni.
Twendeni jamani. Shule imeisha. Shule imeisha.
Kwani huyu jamaa na mjumbe wako vipi?
Huyu maarufu sana hapa mtaani.
Jamani sikiza niwaambie kitu kimoja. Twendeni, vikao vya nini tena?
Ana shida, twende, twende afande.
MGENI KAJA. MGENI KAJA. MGENI KAJA. MGENI KAJA.
Bwana Mandeta, mimi naomba tu kwanza sasa hivi babangu mdogo usimuuzie bangi. Kwa sababu unapoelekea unaenda kumchanganya. Kabisa kabisa kabisa. Na bangi uliomuuzia leo, mimi na wasiwasi ile ni grade 1. Kwa sababu hali aliyokuja nayo baba mdogo nyumbani sio hali ya kawaida. Namuita baba mdogo ananiambia koma. Kwa jinsi alivyoingia pale, mimi na wasiwasi huko mtaani baba mdogo katutia aibu. Kaitia aibu familia yetu. Maanake sio hali ya kawaida. Na sijui kama kesho alitouzwa gazeti. Mandieta, sikiza kwamba kitu kimoja. Basi akiwa anakuja baba mdogo nipigie simu. Fadhili baba mdogo kaja nimuuzie bange.
Tena uishie hapa hapo. Unakumbuka siku ile umemleta babako mdogo hapo, hukunipigia simu? Na nikakuuliza, kwa nini unaniletea wageni bila kunipigia simu? Na wewe unajua mazingira yetu hapa.
Okay, sawa, sijakupigia simu. Basi samini thamani yangu, ni babangu mdogo mimi. Akichanganyikiwa yeye imechanganyikiwa familia. Hebu angalia huko mtaani aibu alotutia. Unajua katutia aibu kiasi gani? Umemwona alivyokuja? Yaani kaja mtu ambaye haeleweki. Huo unamuuzia hata hizi skanka ambazo sio kali kali, mchanganyie basi.
Hebu ngoja kwanza. Nani kamuuzia bangi?
Jamani, kwani anakujaga wapi? Kwa nilivyomuona baba mdogo, na ninavyomjua mimi baba mdogo Ibrahim, katokea kwako.
Katokea kwangu. Lakini mimi sijamuuzia bangi. Babako mdogo amekuja hapa. Mimi niko zangu ndani nimetulia. Kaanza kupiga kelele nje. Mimi sielewi nani. Mandieta! Mandieta! Najua sasa anapiga kelele nani? Natoka nje namkuta babako mdogo. Namuuliza vipi mbona tunapigana pigana kelele hapa, wewe hujui mazingira yetu? Anambia kuna mtu mmoja kanivuruga huko. Kanivuruga sijui kanikumbushia enzi fulani, akaniuliza unanifahamu? Kumwangalia vizuri nikamzumu, alivyozumika tukakumbukana, nikamvaa nikampa ndonga. Hapo hapo ananiambia nipe dawa. Nikamwambia we tulia.
Ngoja sasa subiri. Sasa hapo kapigwa nani? Kapigwa baba mdogo au baba mdogo ndo kampiga mtu?
Sasa babako mdogo anapigwa nani hapa mtaani?
Wangu, mimi nataka nikuulize swali. Kwa watu kuambia kwamba unajua vizuri. Uko mzee Mbuguni, si ndio eh?
Kwa nini mimi?
Kwa sababu yaani mambo yanaendelea mimi sielewi. Shona bwana eh? Inaonyesha kabisa kwamba uko mzee Mbuguni, unaujua. Shona bwana eh? Yaani wakina Fadhili unawajua.
Hapana mume wangu, sio hivyo. Mimi niliongea yote yale kwa kulinda heshima yako tu. Hivi mume wangu, unavyozailika unadhani mimi nafurahi? Eh?
Kumbuka wewe ni mjumbe hapa kijijini. Watu wangapi hawajui wewe ni nani hapa kijijini? Leo hii anatoka mtu alikotoka anakuja kubwata tena mlangoni kwako na wewe unashuhudia tu. Eh? Hebu ifike muda mume wangu jitambue ni nani. Itambue thamani yako wewe ni nani. Mume wangu wewe ndo serikali kuu. Mgeni gani aje hapa kijijini asikutafute wewe? Eh? Watu wanakuja wanataka maeneo, wanakuja wanataka sijui mashamba. Kwa nini wasifike kwako wewe? Ndio ukumbuke kuwa wewe ndio kila kitu. Wewe ndio serikali kuu, wanakuja maaskari hawezi kufanya jambo lao mpaka wakuone wewe mjumbe.
Yeye ndo kampiga mtu.
Ah, Mandeta. Hapo hapo kashaita kesi mdogo. Mama yangu, mama yangu. Nyumbani wanakuja mapolisi. Kwa sababu huyu alopigwa lazima ataenda polisi. Mimi naujua mtaa, naijua familia yetu ilivyokuwa inakaliwa kaliwa vikao. Alopigwa anaenda kuchukua polisi.
Yaani shida sio huyo mtu akienda polisi. Yaani kifupi babako mdogo kapiga konzi kinyago.
Nisikilize, nakuomba kitu kimoja Mandeta. Naomba uwe shahidi kwenye hili.
Eh?
Huyu alopigwa akija na maaskari nyumbani, naomba chonde chonde nikikuita uje kuwa shahidi. Baba mdogo anaenda kuoza ule.
Wewe ishia hapa hapa. Umuite nani? Umuite mimi mwenyewe na mpango wa kuondoka hapa. Wewe umuite nani?
Ah,
Nisikilize na unielewe. Baba yako mdogo ugomvi aliouanzisha huko atapambana nao mwenyewe.
Sasa alompiga kafanyaje? Kaumia au kafanya nini?
Hapa hatuzungumzii issue ya kuumia.
Ah, fadhali. Asante Mungu.
Unielewe, hakuna cha asante. Tunachozungumzia hapa ni huyo mtu aliyepigwa.
Ni nani huyo?
Yaani kwenye stori zake wakati ananihadisia, ananiambia huyo mtu aliyempiga ni Chamia.
Chamia. Chamia. Ndo nani?
Chamia polisi wa hapa mtaani.
Ba mdogo kampiga polisi?
Kampiga polisi wa mtaani hapa.
Ah, ba mdogo Ibrahim.
Oh. Nini tena?
Ibrahim anapiga polisi.
Babako mdogo shida. Mimi namfahamu tangu zamani yule.
Anapiga polisi.
Shida kabisa. Wewe sasa nini?
Mdogo Ibrahim. Ah. Dadi Ibrahim, angalia matatizo unaoleta kwenye familia. Unaenda jela.
Tena umwambie ujinga aliofanya asirudie, ananiharibia.
Mgeni kaja.
Wewe Fadhili.
Mgeni kaja.
Haitoshi. Ndoa hapa kijijini zinavunjika, watu wanagombana, wanakuja kwako. Eh? Jinsi gani ulivyo wa thamani. Mume wangu, hii thamani yako sitaki endelee ishuke. Yaani sitaki wewe udhalilike. Wewe ni serikali kuu. Wewe hapo aliwezi kwenda jambo kule serikalini bila wewe. Yaani wewe ndo mwanzo, wewe ndo kati, wewe ndo kila kitu. Eh? Hebu sasa ifike muda jitambue, itambue thamani yako. Wewe ni wa thamani. Mimi naongea kwa sababu naumia. Sipendi mume wangu udhalilike. Ukidhalilika wewe na mimi pia nadhalilika. Eh? Ah, Chake Chake amekuja hapo anagomba leo. Natoka mkeo ndani ananifukuza afu wewe unashuhudia kabisa. Mume wangu, hebu ifike muda itambue thamani yako. Mimi sikuongea kwa ubaya.
Yaani mke wangu leo kwa mara ya kwanza, yaani umeongea maneno mazuri. Unaona bwana eh? Yaani maneno haya yanaonyesha kwamba mimi ni nani. Yaani mimi nilikuwa nashangaa, yaani mke wangu hajui thamani yangu kama wengine katika hiki kijiji. Leo umenifurahisha. Sasa nisikilize. Na kuahidi leo, yaani nitafanya surprise katika hiki kijiji hiki ili nijue huyu mgeni ni nani. Unaelewa eh? Yaani nitafanya surprise.
Surprise?
Nachie mimi. Surprise huyu ni nani?
Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja.
Mgeni kaja.
Wewe nani? Wewe. Wewe unanipeleka wapi? Wewe nani mnibeba? Oya. Nani? Nani? Kumbe Mandieta. Unanibwaga mbele unanipeleka wapi?
Wewe mjinga sana wewe. Mimi nakuhadisia vizuri, umetoka unakata moto. Wewe unataka kuletea shida, sio?
Alafu nisikilize. Niache mwenyewe najua pa kwenda. Na naomba hizi habari usimwambie mdogo wangu Nashi hata kidogo, kwa sababu hali yake najua ukimwambia atapata mshtuko. Nikuulize swali.
Madam, nini? Kuhusu nini?
Maskari wameniona maskari.
Achana na habari za maskari. Mimi hayo hayanihusu. Madam nimekufikisha hapo umezinduka, mimi fresh.
Nitamwambia mdogo.
Haina shida, utajua mwenyewe.
Oya, shuka lako.
Utajua mwenyewe.
Shuka lako.
Mwenyewe.
Mandieta sio mtu mzuri. Haya mnibeba tu msobe msobe na mshuka huu alikuwa ananipeleka wapi? Huyu Mandieta alikuwa anaita mchezo wake mambo ya bange bange. Alafu nilivyozinduka nimeona mfuko wake umetuna. Sio kifuko kiki kinani kile? Kichupa cha mafuta kile. Sio cha mafuta ya kula kile. Huyu Mandieta sio mtu mzuri. Alikuwa ananipeleka wapi huyu? Kwenye jumba? Polini? Wapi alikuwa ananipeleka wapi? Na kwa nini kanibeba kimya kimya? Huyu sio mtu mzuri huyu. Na nimshukuru Mungu tu jini langu limepanda limenishtua tu. Bwana unapelekwa sehemu mbaya. Ah! Hey. Hapa nitajua mwenye pa kuondoka nitaondoka. Ah, kwa sababu sasa kuna maaskari hapa. Ikawa sawa. Sawa. Hapa itabidi nitumie ninja wangu. Njia hata siona tu. Kitu hapo. Naje huko huko. Sina kitu hapo. Yaani ndio. Ingia jeshini ndio tusalie. Kama tembea zako mara wewe utauzao. Au kwa kitu la. Sasa kutolewa kukaa chini. Haya, oga na
Huyu mwanaume jamani, tangu jana usiku hajarudi. Nikimpigia simu zake simpati. Yaani basi hata angeniambia kama amepata tatizo, angenipigia hata simu. Najua kwamba anafuatilia masuala yangu, lakini asingeweza kukaa kimya. Yaani usiku mzima nampigia simu simpati hewani. Mungu wangu. Yaani usiku mzima, usiku umekuwa mkubwa sana kweli. Siwezi kuwa nalala mimi peke yangu. Hapana, siwezi. Angeniambia tu. Siwezi kubaliana na hili jamani. Siwezi kabisa, nitakuwa mimi nalala peke yangu humu ndani. Mungu wangu. Naogopa sana kusema ukweli. Nenda kumtafuta huko mtaani.
Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja.